We need to increase our bilateral cooperation for the whole time, and we need to increase our relationship in different sectors.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo ofisini kwake Vuga alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi mpya wa China nchini Tanzania Bi Chen Mingjian aliyefika kujitambulisha ofisini hapo. Mheshimiwa Hemed amesema mashirikiano kati ya nchi hizo mbili ni ya muda mrefu sasa na kueleza kuwa
China wamekuwa msaada mkubwa kwa Zanzibar, wamekuwa kutusaidia katika nyanja mbalimbali ikiwemo katika nyanja ya afya. Tunafahamu kwamba kuna timu ya madaktari iko hapa nadhani tokea mwaka 64, wanakuja hapa kila mwaka, wapo wanatusaidia utaalamu, wako Pemba hospitali ya Bela Mzee, lakini wako hapa Mnazi Mmoja. Pia wanatusaidia katika miradi mingine mbalimbali.
Aidha, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa katika mazungumzo hayo wamekubaliana kuweka utaratibu mzuri wa kubadilishana uzoefu wa kitaalamu kwa kusema
Zima la capacity building, mimi binafsi la kujenga uwezo wa watendaji nimelitilia nguvu sana, na nimewaomba waendelee kutusaidia na wamekubali hilo kwamba wataangalia, halafu baadaye tutaona ni maeneo gani kwa pamoja tutajadiliana, tutaweza kuamua kwamba vijana wetu waweze kuongeza uwezo, hasa ukiangalia wenzetu wako mbali kimaendeleo na wako mbali kwa sababu ujuzi wao ni mkubwa zaidi kuliko ni sisi.
Sambamba na hayo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amemshukuru balozi huyo kwa mashirikiano ya karibu na Zanzibar, hasa kwa msaada wa chanjo ya Uviko 19 aina ya Sinovac walioitoa, ambapo ameeleza kuwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wamenufaika na chanjo hiyo.
Ameahidi kutusaidia sana na wako tayari kuendelea kutusaidia kama vile ambavyo wametusaidia kipindi kile cha ugonjwa wa maradhi ya corona, na kwa sasa wameahidi pia tukiwa tayari na tukihitaji wao wako tayari kutoa mchango wao kwetu, na sisi tumewahakikishia mashirikiano. Ushirikiano wetu baina ya China na Zanzibar utaendelea kuwepo na tutahakikisha kwamba unaendelea kuimarika siku hadi siku.
Naye balozi wa China nchini Tanzania Bi Chen Mingjian amemhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa
Or Zanzibar to Chinese people, and even though African countries are far away from China.
Aidha, Balozi Mingjian amemshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa mashirikiano anayoendelea kumpatia balozi mdogo wa China aliyopo Zanzibar. Hali hiyo inaonyesha namna Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyokuza diplomasia kwa mataifa mbalimbali. Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.